Matatizo yanazidi kuwa mengi sana kuhusiana na kile ambacho amefanya. Ghafla mtoto wake akaja, mama, najua kilichotokea, umetoa wagonjwa nje, lakini mama usijali, muda sio mrefu utapelekwa mahakamani, lakini mimi mtoto wako wa pekee niko hapa kukusaidia. Mama, nitakusaidia, lakini shaku zote umsaidie yule ombaomba, ukamsaidia. Haya matatizo yote sasa yeye ndiye akasababisha. Mama usijali mwanangu, naomba msamaha maana nimekukosea vibaya sana. Mama usijali, nitakusaidia. Ghafla mlinzi akaingia kadai kuwa sasa kuna polisi imesimama pale nje. Akiwa anaongea pale, polisi kazama ndani. Mama anashangaa sana, yaani anakosa namna ambavyo anaweza toroka. Wewe ndio mkubwa wa hospitali? Ndiyo, ni mimi. Unashitakiwa kuwatoa wagonjwa nje tena wakaweza wanajua sana. Ah, naomba msamaha kama inavyowezekana, maana sikufanya vile kwa makusudi. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimenipitia. Hakuna haja ya kusimama hapa, toka hapa tuondoke. Kweli polisi kamudaka pale, mama akatolewa pale na polisi hadi mahakamani. Hii ni pati ya pili. Kumbuka kufinya eneo subscribe, ikishaguza alama ya kengele ndio tuendelee sasa na pati ya pili. Kama hujaiona pati ya kwanza, hebu ingia kwenye comments. Kuna link nimekuweka hapo chini, uangalie pati ya kwanza ukuje tuendelee sasa na pati ya pili. Huyu binti wa yule mzee ambaye ni ombaomba amekuja tu akachukua nguo za baba yake na kibaseni chake, anataka siende kuombaomba tena. Akafukua pale kisha tu akakifukia ndani, akakanyaga haraka haraka na miguu. Alivyofanya hivyo, akimaliza tu akaondoka. Akiwa anaondoka akafika nyumbani. Huku nako nyumbani mlinzi na dereva wa ombaomba walikuwa wanaongea. Ghafla yule mzee Ibrahimu, yani ombaomba, akatoka akawa anasema, vipi? Mbona sioni kibaseni changu na zile nguo zangu zimepotea, zipo wapi? Ng'amba kadai kuwa sasa hajaziona tangu asubuhi. Mzee akasema haitawezekana, wapi binti yangu? Hatujui alipoenda, mumtafute haraka haraka. Mzee akaagiza haraka haraka atafutwe binti yake. Binti yake hataki sasa kuona baba yake akiwa anaenda kufanya kazi ya uombaomba na yeye pia ni tajiri. Jamaa hapa kachanganyikiwa sana, hajui atafanya nini. Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Yule bosi mdogo sana kwa kuwa amesaidia yule ombaomba amefilisika vibaya sana, akakosa pesa hadi ya kununua chakula. Ikabidi atafute gari ndogo sasa aanze kutafuta pesa. Alikuwa ni bosi, alikuwa kiongozi wa kampuni, lakini siku hizi yeye ametafuta sasa gari aone kama anaweza pata chakula. Bosi mwenyewe amekuwa kama konda. Yule dereva wake alikuwa anamuendesha kwenye gari, yeye amekuwa anaendelea tu kuendesha gari. Huko nako pande wa pili binti akarudi nyumbani. Baba kaanza kumaindi sana. Kama tunavyoongea sasa hivi, nataka kibaseni changu tena na nguo zangu. Baba, nimeshachoka. Wewe sio ombaomba tena, uko na pesa, uko na kila kitu. Wakiwa wanasema hivyo sasa, baba kaagiza pale vijana wake wamchukue pale. Binti alikuwa anashoka, kasema nisogelee nikuonyeshe. Nisogelee nikuonyeshe, nikukate kichwa haraka haraka. Nisogelee nikuonyeshe. Baba alivyogeuka pale kamwangalia binti. Kasema binti wangu, unataka kufanya nini? Sijui baba kama alikuwa anauchaka, kasema nakukomesha ujue. Nisogelee nikukate baba. Mimi unikate mimi baba yako? Baba niache. Kweli mzee alikuwa na uchawi, akampiga pale binti yake. Akaja kwa utaratibu na kuonyesha yule jamaa pale ambapo ameweka nguo za baba yake tena na kibaseni chake. Wamekuja tu, binti akamnyoshea mkono. Mwamba akaanza kufukua pale sasa nguo za yule ombaomba tena na kibaseni. Kweli binti alikuwa amesimama, hajui kinachoendelea pale. Ng'amba alivyofanya vile sasa akaweka, ikisha tu akaondoka. Akiwa anaondoka, binti kuna kitu ambako kimemtoka pale. Akakumbuka kuwa sasa alikuwa ameficha pale vitu vya baba yake asiende kuombaomba, lakini jamaa fulani amekuja hapa na kuondoka navyo. Binti ni kama tu alikuwa amepigwa uchawi. Huku upande wa pili sasa, yule bosi aliyemsaidia yule ombaomba kaanza kufilisika maisha kama baya sana, akaleta abiria hapa. Pale ambapo alikuwa analeta abiria sasa ni hapa tu kwa mzee ambaye anaitwa Ibrahimu. Huyu ndiye akamsababishia matatizo yote. Huyu jamaa mfupi sana alikuwa na kampuni, akiwa na pesa na kila kitu, akiwa na gari tena na mkewe, lakini baada ya kumsaidia huyu ombaomba amekufa mkewe. Sasa akasema, vipi mzee, si wewe tunausaidia tu huko mtaani ukiwa unaombaomba? Ndio, ni mimi. Niko na pesa, niko na kila kitu, niko na nyumba. Mimi sio maskini kama unavyodhani. Hapo sasa mzee akaagiza kijana wake pale alete pesa. Ikabidi pale kijana ingie tu na kuleta bunda pale. Ng'amba anashangaa sana. Ah, vipi mzee, wewe ni ombaomba? Ndio, mimi ni ombaomba. Unaona tu pesa yako ilichofanya. Ah, umesema nini mzee? Nataka nisaidie nikupe pesa. Oh, asante sana. Pale mwamba kaleta pesa kamkumbatia pale sasa bosi mdogo. Mzee akasema ondoka na hizo pesa. Enda ikusaidie ununue chakula maana mimi nimetajirika. Umenisaidia nikiwa ombaomba nimepata pesa.
Kweli bosi mdogo pale akamshukuru sana. Hajui kuwa sasa aliyepelekea matatizo yote anayopitia ni huyu mzee, maana anaenda kuombaomba, akipewa pesa pale akazipeleka kaburini ndio azidishe pesa. Ukimsaidia hapo sasa ndio mwisho wa maisha yako wa utajiri. Wakaja hapa hadi nyumbani. Wakati alikuwa anapiga hesabu pesa kweli, huyu bosi mdogo akaangalia pale akaona kweli pesa sio pesa, ni karatasi. Dereva akanashangaa, vipi? Si zilikuwa ni pesa? Ndio zilikuwa ni pesa, zimebadilika kuwa karatasi kivipi? Wanajisearch pale lakini hawaoni chochote. Wanashangaa sana, kumbe yule mzee ni mchawi, ni mchawi kiasi kile. Hebu tafuta pesa. Ikabidi pale dereva akaende kutafuta pesa. Huko nako upande wa pili, kale katoto kadogo ambaye mama yake amepelekwa mahakamani kakaja hapa nyumbani, kakamkuta binti wa yule ombaomba. Unajua kitakachotokea, baba yako atakutoa kafara muda sio mrefu. Kweli binti akashituka, baba, eti unataka kunitoa kafara? Ba ombaomba akasema, vipi mtoto umetoka wapi? Omba omba, kaa mbali na mimi. Wakati mama alikusaidia ile siku, alianza kuyapata matatizo, gari yake ikaibiwa, kila kitu kikaenda, tena katoa ugonjwa out. Wewe nitakukomesha ujue. Mzee, kaa mbali na mimi, familia yangu iogope sana. Kweli binti alivyoangalia pale akajua kwamba kwa babake ni mchawi. Umesema kwa babangu ni mchawi, eti atanitoa kafara? Baba yake atakutoa kafara muda sio mrefu. Tafuta namna ambavyo unaweza kimbia, maana babake sio mtu mzuri. Ilikuwa ni ngumu sana, mzee anachanganyikiwa pale. Akaagiza vijana wake pale sasa mchukue huyu mtoto. Huyu mtoto sasa akiwa anataka kumchukua pale wakashindwa. Haraka haraka mtoto akakimbia. Akiwa anakimbia amefika hapa ukutani akapotea. Wajamaa wamefika hapa akaona hakuna mtu yoyote. Binti ni kama tu ana mauzauza. Wakarudi nyuma kumwambia mzee kwa kimeshindikana. Huko nako pande wa pili sasa binti wa mzee anaonekana kwa amekusanya mabegi yake pale kwa anataka kuondoka. Baba kaja, vipi unataka kwenda wapi? Baba, nimejua kwa sasa mimi mtoto wako unataka kunitoa kafara. Binti yangu siwezi kutoa kafara. Nikutoe kafara kwa nini? Niko na pesa, niko na kila kitu, niko na gari. Mimi eti nikutoe kafara? Wamekudanganya. Baba, naona tu nafanya mambo ya kuombaomba. Una nguvu za ushirikina. Naomba kama inavyowezekana niondoke hapa nyumbani kwako. Mimi naye tafute maisha yangu peke yangu. Mzee anamwangalia ghafla akamfunika na kitambaa pale kilikuwa na sumu mapuani. Binti akazima pale, yaani akapoteza fahamu. Ghafla vijana wake wakawa wamefika pale. Mzee akawaambia vijana wake wampeleke pale chumbani wamfunge na kamba asitoroke, maana huyu atatolea kafara muda sio mrefu. Vijana pale sasa wakaitikia mzee. Ni ngumu sana kuelewa. Huko nako upande wa pili, kama kawaida, yule mtoto mdogo akaja sasa kuwapea unabii hawa watu ambao wamekaa hapa mtaani. Kila mmoja anaambiwa matatizo lake. Akiambiwa matatizo lake pale anaondoka toka rudi pale kijijini na kuona ni wapi amekosea kwenye maisha yake, aone kama anaweza tajirika. Akiwa anasema vile, yule bosi mfupi akaja. Bosi mfupi, umekuja kufanya nini? Akataja jina lake. Bosi mfupi akamwangalia, vipi umejuaje? Wewe matatizo yako alianza siku ile wewe msaidia yule mzee ombaomba, ukiwa unaendesha gari pia na yule dereva wako. Kinachotakiwa sasa, enda ukamtafute pale ombaomba umuue. Sitaweza, ako na nguvu kweli. Nakumbuka kwa sasa siku nimemsaidia mke wangu amefariki, gari yangu ikaungua, sasa pesa zangu akaunti zikayeyuka, mimi sijui nitafanyaje. Usijali, jiunge na mimi, nitakusaidia. Yule mzee tutamkomesha. Kweli bosi mdogo akakumbuka kwamba kwa sasa siku yenye ambayo matatizo alianza ni ile tu aliyemsaidia yule ombaomba. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Kumbuka kufinya eneo subscribe, ikiisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Kesho yake mzee akaja kwenye hali yake ya kuombaomba kila siku. Kuna mama alikuwa amesimama pale akiwa ananunua matunda pale. Akaona mzee kweli anamtia huruma. Ikabidi mama afungue pochi lake pale akamsaidia mzee. Mzee akamshukuru sana. Ikiisha mzee akaondoka. Mzee sasa hiyo kitendo cha kuondoka, mama alikuwa ni mjamzito. Watu wakaanza kupita pale, akasema mama, mbona ni kama tunamwagika damu miguuni, imekuwaje? Mama kweli kuangalia kaona sasa ujauzito wake umeanza kutoka toka. Huyu mzee ukimsaidia kila kitu ambacho unacho kinayeyuka tu kwenda kwake. Vipi itakuwaje? Mama anaanza kulalamika, nikamsaidia mzee yule. Sasa ni kama mimba yangu imeharibika, mimba imeharibika. Mama anabishana pale, lakini mzee ameondoka. Huku nako upande wa pili, yule mama anaonekana akiwa hapa jela. Huyu ni yule ambaye ametoa wagonjwa juani. Sasa binti yake akasema, mama usijali, muda sio mrefu nitakutoa hapa. Binti yangu umesemaje sasa? Mama usijali, nitakutoa hapa. Nimekuja na huyu jamaa mfupi aje hapa akusaidie. Mama usijali, nakuja nikutoe. Hiyo sasa ikaisha. Mama anashangaa pale. Huku nako pande wa pili, mama ametolewa pale sasa jela, amekuja hapa nyumbani. Mama, kuna kitu ambacho nataka nikuambie. Mmefilisika vibaya sana. Huyu jamaa kamsaidia yule ombaomba sasa alikuwa na pesa, alikuwa anaongoza kampuni mingi sana, lakini siku hizi anaendesha Gari ndogo sana, lakini kuna kitu ambacho mnapaswa kufanya. Kuna mganga anaishi huko kijijini, inabidi niwapeleke, halafu atawapa dawa. Sasa muone namna ambavyo mtapambana na yule mzee ombaomba, maana nguvu zake zinanishinda, lakini nikiwasaidia haitakuwa ngumu sana. Pale mama akamwangalia mtoto wake akasema, mwanangu, asante sana kwa hiki ambacho unanifanyia, maana ni mimi nimegoma, sikusikia maneno yako ulikuwa unaniambia nikamsaidia ombaomba. Kweli wamekuja hadi kijijini, mganga wenyewe ndiyo huyu sasa. Anasema anajua kuwa umefilisika vibaya sana kwa sababu ombaomba huko mjini alikuwa anaomba pesa, mlivyompatia hiyo pesa kaipeleka kaburini. Ikabidi yule mwamba mfupi sasa asimame pale aende kuongea na mizimu, apewe nguvu za kwenda kuongea na yule ombaomba. Alipofika hapa kuna maneno akaambiwa pale, akatamuka. Akiwa anayasema akakumbatia kijiti pale. Kuna nguvu za uchawi zikaja zikamupiga sana. Anapewa nguvu za kwenda kupambana kile kiumbe kiko pale mjini, aone kama anaweza rudisha mali zake. Movie inaturudisha huku nako kwa yule mzee ombaomba. Mlinzi wake wa ndani akaingia kumchungulia pale binti, kumbe binti alikuwa amejitoa ndani ya makamba, akamupiga pale. Ikiisha tu binti anachukua bunduki yake akatoa out. Alipofika pale getini anasema, simama nikumwage ugongo, simama nikukomeshe. Umekula pesa za baba mingi sana, lakini ya leo we utakufa. Ikabidi mwamba pale sasa aweke mikono juu, binti apate namna ambavyo anatoroka pale kutoka nyumbani kwao. Huku nako upande wa pili sasa yule bosi mfupi akaamuka akasema, nimepewa nguvu. Ndiyo, umeshapewa nguvu. Pale mchawi akampatia pesa, yani mtaalamu akampatia pesa pale kiganjani, akamwambia hiyo pesa hakikisha iguze kwa kile kibaseni kia yule mzee, ikiguza kidogo tu itakuwa ni unyama. Alafu akaongea pale, ikabidi yule binti ambaye anaitwa Bianca, huyu mama, aende tu aweke hiyo pesa pale kibeseni chake, maana yule bosi mdogo akienda yule mzee anaweza mshitukia. Bila kupoteza muda sasa ikabidi aje kumtafuta yule ombaomba. Alivyomtafuta siku mzima, lakini hajafanikiwa kumupata. Asubuhi tena akaamuka akaja kumtafuta. Akaamua kutoka ndani ya gari na kumtafuta mzee ombaomba. Kweli mzee ombaomba alikuwa amesimama kando ya barabara. Binti anasema, mzee, siku hizi upo hapa? Ah, ndio mimi nipo hapa natafuta pesa tu, bado sijapata maisha mazuri. Nataka pesa tu. Umekuja kunisaidia mwanangu? Ah, mzee huwezi amini. Ah, kuna vita ambavyo imeenda vibaya sana. Vipi? Ghafla akaweka pesa ndani ya kibaseni cha mzee. Mzee anatetemeka, mwanangu, umenifanyia nini? Umekuja kuangamiza maisha yangu, umenifanyia nini? Binti anamwangalia anamwambia mzee, kila siku ulikuwa unanitesa, nimekusaidia nikaanza kufilisika, pesa zangu zikaenda, hospitali yangu ikafungwa, nikapelekwa mahakamani, lakini nimekuja kupambana na wewe, muda sio mrefu nitakukomesha. Ikiisha pale mama akaondoka. Yaani mzee ameshaingia kwenye 18 za yule jamaa mfupi. Hapa mzee akaja kuongea na mizimu. Mabibi na mabwana, nifanyeje? Kuna binti akaja kaniwekea pesa kwenye kibaseni changu, nikaanza kutetemeka, yaani anataka kuangamiza maisha yangu. Mizimu ikamwambia, tulivyokuambia ukae mbali sasa na ile familia, lakini ukasema kwa utaiweza. Unachotakiwa kufanya, mtafute yule jamaa mfupi ambaye alikusaidia akiwa anaendesha gari. Hapa mzee akaja kuagiza vijana sasa waende wakamtafute sasa yule jamaa mfupi, wahakikishe kuwa wamemuua tena na yule mtoto mdogo tena na mama yake. Mzee alikuwa anaongea kwa ukali sana, maana anajua siku zake muda sio mrefu zitakuwa zinahesabika kwenye vidole. Pale vijana wakaondoka. Mzee akawa anasema, nitakukomesha mimi, utajua ni nani, hautanishinda nguvu mimi. Pale nyumbani sasa yule bosi mfupi akawa anaongea na simu, akaambia stori njema kuwa sasa pesa zake zilikuwa zimetoka kwenye akaunti yake bila kujua ni nani anatoa hizo pesa zake. Kuna mwizi amekamatwa tena, akakubaliana sasa na askari kurudisha hizo pesa zake. Akiwa anataka kuikata simu kidogo tena ikamuita, gari yake pia sasa imepatikana. Bosi anafurahia sana. Akiwa anasema hivyo pale kampuni yake ikawa imerudishwa mikononi mwake, maana alikuwa amemnyang'anya kampuni. Anafurahia sana akasema, walikuwa wanasema kwa sasa ametoka kwenye benki, wanasema wanataka tu nilipe pesa ya benki. Hapana, walikuwa ni watapeli. Kila kitu niko nacho mikononi, pesa ya benki nitakuwa nailipa kidogo kidogo. Pale nyumbani wakafurahia. Wakiwa wanafurahia, mama akiwa anataka kutoka nje kidogo, akaona kweli wale wa jamaa mzee wamekuja pale, wamevamia nyumbani kwao. Mama akamchukua mtoto haraka haraka na kupitia mlango wa nyuma. Ona uzuri wa kuweka mlango wa nyuma. Jamaa mfupi pale sasa akafuatilia. Wajamaa wakaingia hapa nyumbani, wanatazama nyumba iko nyeupe, hakuna mtu yoyote. Mwamba anachungulia pale lakini aone mtu yoyote. Ikabidi aje sasa hapa kuongea na mlinzi. Wapi bosi wako? Hapana, bosi ameenda kazini, baada ya siku 3 ndiyo atakuwa amerudi.
Wajamaa akaondoka pale akaenda kumwambia mzee kuwa sasa hawajapata mtu yote pale. Mkamwona mlinzi? Ndio mlinzi tumemuona. Mungemuua, mbona hamkumuua? Hapana, mlinzi hajafanya kosa lolote bosi, hatuwezi kumuua. Baada ya siku mingi bosi akamuita ambaye alikuwa ni dereva wake, yani walipitia kikundi kirefu sana, lakini bosi hakumuacha, yani dereva wake naye hakumuacha. Pale bosi akamkumbatia pesa mingi sana, milioni 50, akamwambia aende tu akaanze maisha aone kama anaweza pata pesa za kutosha. Mwamba anapiga magoti pale akasema asante sana bosi. Bosi anamwambia hakuna haja ya kunishukuru, maana ulikuwa na mimi kwa kipindi kirefu sana. Nimepoteza gari ukakaa na mimi, nikapoteza mke wangu ulikuwa unakaa na mimi, nikapoteza kazi ulikuwa umekaa na mimi. Hakuna haja sasa nikuone kama wewe ni dereva tena, chukua pesa. Huku nako upande wa pili sasa yule bosi mfupi akatuma sasa washikaji wake, yeye na yeye sasa ameanza kuwatafuta pale wauni waje kumdaka huyu mzee. Bosi mfupi anasema, wewe mzee, unaniona mimi ni nani? Nitakukomesha. Kumbe akaja na yai la uchawi akamwekea pale sasa mzee, kisha akaliweka chini. Kuna maneno akatamka sasa, kuna mwanga ukatoka kwa mupiga mzee. Mzee kweli anaishiwa nguvu. Alafu wa jamaa akaona namna ambavyo ya kumubeba kirahisi na kumpeleka ndani ya gari. Kweli huwezi amini, bosi mfupi akamleta hadi nyumbani kwake, wakamfunga na kamba haraka haraka ndio mzee asitoroke. Yaani bosi mfupi anataka kumumaliza huyu mzee, yaani akimuua sasa wale wamefilisika sana kwa ajili ya kumsaidia huyu mzee ombaomba watakuwa wamerudisha hatima zao. Ghafla mzee anafungua macho. Bosi mdogo akawa anaongea na simu, muhakikishe mfufue geneza sasa, mlete pesa hapa, mimi nazitamani sana. Ikabidi sasa usiku wa manane waende kulitafuta geneza pale mzee alikuwa sasa analiweka makaburini. Wamefika wakatafuta kweli. Kwa bahati sasa wakaona sehemu ambapo mzee alikuwa anaweka lile geneza. Alikuwa anaitafuta ni yule binti ambaye alikuwa amepelekwa mahakamani. Ghafla mzee akaja akiwa sasa pale na bunduki, akamsogea kidogo kidogo, simama nikumwage ugongo. Kwa kuwa mzee hajui kutumia bunduki vizuri, sasa akawa anampiga risasi pale, lakini zikamkosa. Binti akakimbia haraka haraka. Mzee akaja kuangalia jeneza lake. Binti amekimbia hadi hapa kwa bosi mdogo. Vipi, imekuwaje? Wamesema kuwa umempata na akamweka hapa chumbani. Alikuwa anataka kunimwaga ugongo pale kaburini. Ah, sasa mimi nimekuambia kwa hapa chumbani. Nimemfungia tena na kamba. Pale mwamba kaagiza kijana wake aje kuangalia kama mzee yupo pale chumbani. Kweli kijana kaja, ikabidi aende kuchungulia pale. Alipofika pale chumbani akaona kweli mzee ameondoka mapema. Mwamba anashangaa sana, anachungulia pale akaona tu ni minyururu imebaki pale chumbani. Mzee amepitia wapi? Hapa sasa movie ndio itakuwa kali sana. Jamaa karudi akasema kuwa hakuna mtu wote pale chumbani. Mzee ameyeyuka akaacha pale sasa minyororo peke yake. Kweli bosi mfupi anashangaa sana akiwa anaenda na gari pale. Sasa mzee akaja kupiga uchawi, akawa anamwangalia pale. Sasa bosi mfupi akiwa anaendesha gari, bosi mfupi hajui kuwa sasa kuna mtu ambaye anamchungulia, lakini mzee alikuwa na nguvu sana, kamuona akiwa anamwangalia, ikabidi tu asababishe ajali. Sasa dereva kaanza tu kuzubazuba pale, vipi mbona we hebu kanyaga breki. Ghafla gari likafanya ajali. Mzee ameona kwenye kioo chake akaona kweli imewaka damu, akasema nimewamaliza, ni kama tu nimewamaliza. Kuna watu ambao wamekufa na yule mfupi, na nimehakikisha kabisa nimekuua. Kweli bosi mfupi hajafa, hajawa chochote. Wale wote wamekufa ni wale walikuwa ndani ya gari pia, sasa na dereva wake amekufa. Yule binti akaja akasema haitawezekana. Sasa ilikuwaje? Umefanya ajali aje sasa? Mimi nataka tu nirudishe hatima yangu nipate pesa zangu zirudi kama kawaida. Pale mdogo akaja akasema, mama, aliyesababisha kifo cha wale wote wamekufa na ile ajali ni yule mzee ambaye ni ombaomba. Alikuwa anataka bosi mfupi afe, halafu yule mzee abaki kwenye maisha yake akiwa anafurahia, maana huyu ndiye anapambana naye. Bosi mfupi anasema haitawezekana, mimi nife? Kwa nini wewe mzee ana roho mbaya? We usijali, mimi nitapambana, niko hapa niwasaidie, msijali. Nilikuwa naona tu ile ambao kabla litokee. Okay, na sisi hatuogopi. Pale sasa mama ikabidi arudi pale usiku kufufua geneza aone kama anaweza rudisha hatima yake tena na ya watu wengine. Ghafla polisi ikazama pale. Kumbe yule jamaa mfupi naye bosi alikuwa pale. Vipi, unataka nini hapa? Hapana, tulikuwa tunataka tu kuangalia pesa zetu zimefukia hapa kaburini. Wanajitetea pale, lakini bosi hataki kuwasikia, yani polisi hataki kuwasikia, maana ameshapewa pesa kubwa sana na bosi, ikabidi awatoe pale sasa watoke kaburini. Huko upande wa pili sasa bosi anaonekana akiwa anaongea na yule polisi.
Mimi na wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu, nataka tu unisaidie kila siku. Sitaki wafufue lile geneza, maana wakilifufua kuna kitu ambacho kitatokea kibaya juu ya maisha yangu. Hakikisha. Polisi pale sasa akachukua kibunda chake, yaani pesa zake pale, akaondoka. Weza amini kuwa polisi naye anashirikiana na huyu mtaalamu ambaye anasaidia bosi mfupi. Akaja, asante sana, nimekuletea pesa, maana napata kazi kila siku. Sitaki pesa zako, nataka nikuulize kwa nini ukawafukuza yule jamaa mfupi akiwa na yule mama? Kuna hatima za watu wengi wanataka kurudisha na unawafukuza. Usifanye hivyo tena, waogope, enda ukawatafute waombe msamaha. Kweli polisi anashindwa. Mzee sijua akashtukia nini, ikabidi agize vijana wake waende pale sasa kaburini wailete hili geneza. Kweli geneza limejaa pesa ya kutosha. Mzee analiangalia. Kale kabosi kalikuwa kanasema katapambana na mimi, mimi ndio bosi. Anyamanze, nitamkomesha ajue. Anadhani kuwa mimi sina akili. We bosi mdogo, mimi niko na akili. Hii ni pati ya pili, kesho nitakupa pati ya tatu. Bye bye.